Sasa, unaitwa nani?
Poa, DJ Wallet 54.
Unatoka wapi?
Natoka Bokoli, Bungoma County.
Kitu ya kwanza kufanya ukiamka inakuanga nini?
Nikiamka kitu ya kwanza ni kuangalia kwa simu. Nijue nani amenitext, lazima niingie WhatsApp, niingie TikTok.
Ulisomea wapi?
Nilisomea Bokoli High School.
Ulikuwa unapenda subject gani sana?
Nilikuwa napenda Kiswahili na CRE.
Gani ulikuwa unachukia sana?
Nilikuwa nachukia sana geography.
Ni nini ulifanyiwa shuleni yenye inakuuma hadi sai?
Nakumbuka kitu nilifanyiwa shuleni, ile siku nilipigwa ati kwa sababu ya strike na sikuwa nimehusika. Nilipelekwa kwa umande asubuhi, hiyo ndio kitu nachukia mpaka saa hizi.
Ukiwa mdogo ulikuwa na ndoto ya kuwa nani?
Nikiwa mdogo nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari nikiwa mdogo. Nikasema siku moja pia mimi ningewish kuwa daktari, lakini pia kulingana na ile tu shule tu kusoma, unajua uwezo wako, unajua umefika mahali fulani, ikabidi nikuwe mwalimu, lakini baadaye walimu wenyewe umeona nimefikia wapi? Niko kwa DJ.
Nani alikuwa mentor wako?
Mentor wangu wa kuwa DJ.
Eh.
Mentor wangu alikuwa DJ Joe Mfalme. Hiyo ndio alikuwa mentor wangu sana sana.
Chakula unapenda ni gani?
Chakula napenda ugali, ugali kuku. Ugali kuku hapo iko sawa.
Ni kitu gani unapenda kufanya wakati uko free?
Wakati niko free mimi ni music tu. Utanipata tu kwa music nikipanga song zangu kila wakati nafikiria tu Luhya music. Nataka nijue song gani nitoka mpya. Nataka niunde playlist mpya. Hiyo ndio kazi nafanya. Kila wakati niko any free time by the way. Mimi any leisure time ni music.
Unaenda kanisa gani?
Friends Church.
Unaweza tuambia wimbo ya gospel unapenda?
Kuna hiyo wimbo naimba. Sijui nitaimba aje. I don't know how I can sing it. Kwa kuimba niimbe kwa Kiluhya, si ndio?
Eh, yoyote tu.
Litiku linene. Kitu kama hiyo sikumbuki yote lakini beginning, yes.
Naijua pia. Kati ya gospel na secular una prefer gani?
Zote. Na prefer zote kwa sababu zote kulingana na audience ni gani nataka gospel ama nataka secular. Yes.
Wewe ni fan wa football?
Hapana.
Mbona?
Mimi si fan wa football, sitaki tu ile mawazo ya kufikiria mpira sana, ile ya kupingana pingana. Sikwangi tu fan, mimi nataka tu music all through ama to watch movie better.
Kitu imefanyika kwa maisha yako yenye umefurahia ni nini?
Kitu imefika kwa maisha yangu yenye nimefurahia sana ni ile tu kupendwa na mafans. Na pia ile support ambayo napata kutoka mafans wangu na appreciate sana. Ya hiyo kukubalika tu kwa society. Na watu wamekukubali kazi yako, hiyo ndio mimi nafurahia sana.
Uko na pet animal?
Pet, hapana, sina pet animal.
Okay. Kati ya kuspend quality time na familia na kufanya kazi yako ya uDJ, utachagua gani kati ya hizo mbili?
Nitachagua kwanza familia kwa sababu hao ndio watu wa muhimu kwangu sana. Kazi huja baadaye, hata kama pia inaweza kulisha familia lakini huwezi waacha. Ukikosa hiyo kazi hao ndio watasimama na wewe.
Eh, uko na ndoto ya kwenda wapi maybe career wise?
Career wise na wish kufika nje ya hii Kenya, sana sana Qatar. Huko ndio na wish kufika kwanza Qatar. Nikifika Qatar itakuwa sawa.
Ehe.
Kuanzia hapo sasa naweza fikiria pale pengine.
Kama umekasirika ni nini huwa unafanya?
Nikikasirika mimi narudi kwa music. Narudi kwa music juu najua wimbo unasemanga music inakuanga ndio inaleta ile inapoesha roho. Unapunguzia mawazo unakuwa sawa.
Sasa tukimalizia, maybe ni advice gani utapea youths pale nje wenye wako na ndoto ya kuwa DJ, especially wasichana?
Kwa wasichana mtu kama ako na passion ya kuwa DJ, naweza muadvise aende hiyo passion, afanye hiyo DJ.
Ehe.
Passion kwanza, ladies siku hizi wanafanya DJ sana na wako perfect. Na unajua kwa kawaida kazi yenye mwanaume anafanya, ukiona lady anafanya, huwa anapata fans more than us. Ni kama tu ukipata mwanamke ni kinyozi, kwa kinyozi atakuwa na more customers than mwanaume akikuwa kinyozi. So the same akikuwa DJ atakuwa na more fans than mimi.
Aha.
So na mu advise, naweza mu encourage afanye hiyo kazi kama ako na passion ya DJ akuwe DJ.
Ehe.
Yes.
Sawa, asanti.
Asante.